Fika huko nikapata mwenye anaenda kunipea kazi. Tena brother yangu, I'm sorry kuongea, lakini brother yangu kuna vile alinikosea by the way.
Ilifanya nini?
Nikifika Nairobi, brother yangu mwenye alimwandika kazi, mkubwa mwenye alimwandika kazi ndiye aliniita kunipea job. Akaniambia kuja nikuandike usaidie ndugu yako kwa sababu ndugu yako mkubwa huenda asiwasaidie vizuri. So nikifika hapo ndugu yangu akasema unamleta Nairobi, wewe ndio unajua kuandika, mimi siwezi nikaandika. Huyo ndio anakaa nyumbani kwa sababu mamangu alifariki juzi.
Hey, what's up my good people? It's your girl Sarah Starnish. Thank you guys. Yani thank you for wenye mmesubscribe huko, mkaenda huko mkashare my videos, mka comment. Nyinyi ni watu wazuri na mzidi kufanya fanya hivyo. Ni Sarah Starnish Show hapa, tutakuja hapa tunapiga story. Yani kama kuna vitu mingi hapo zimetrend, hakuna place tutazipata hapa tu. Make sure umesubscribe, bell iko on. Whenever nikidrop something unaipata mapema kama kawaida. Huko Facebook pia unanitafuta kama Sarah Starnish, TikTok Sarah, kila mahali na mnifollow. I know the last interview we did tulifanya na Mansanga akituambia album, ametoa album, kama hujaiangalia go there, make sure umeconfirm, ucomment huko ndiye jue watu wa Sarah Starnish pia wameangalia. I'm here with a guest, tumekuwa tunamuona huko hapa hivi kuna siasa, sijui hata nimpe title gani, sijui kuna siasa ndani, kuna filmu ndani, kuna vitu mingi anazozifanya. Nimemtafuta hapa hivi tupige story, tujue maisha iko aje na mpelekaje. Pia mkumbuke ni 2024 ndio mwaka imeanza, mwaka ni mpya. Kama uko na plans, make sure umezifanya before mwaka ishe, usiseme oh ilikuwa dream. Lakini thank you guys, make sure umesubscribe. I'm here with a guest. Sijui simuintroduce na mpe chance. Sungura, uko aje?
Niko poa. Sijui nianzie wapi.
Ayo mimi nashinda kukupea, uko na titles mheshimiwa director, media personality, hizo zote ni zako. Sijui anzie wapi, lakini unaweza tuambie, jiintroduce, yani zile title zote ujieke.
Maybe I make a summary because titles ni mingi, lakini pia ni kwa neema. Hapa nje wananijuanga mimi kwanza personally, mimi ni film director. I'm a film director wa Getembe TV. Hiyo ndio title ya kwanza. Title ya kwanza, I'm the manager Seito TV yenye iko online. Title ya tatu, mimi ni mweshi.
Mweshi.
Mimi ni mheshimiwa. Na ya mwisho kabisa, I'm the youth leader Kitutu Central Ward. Mimi nje murai wa Basai ese Kigusii, but kwa Kiswahili I'm the youth leader, mimi ni kiongozi wa vijana Kitutu Central Ward. Yes. Hii ndio.
Umesikia ni Sungura, hizo zote ni title zake. Nimtafuta hapa tupige story tujue how is life, eh? Hizo zote kwa kukuwa na hizo title zote si rahisi. Alianzia wapi, amefika wapi na anaenda wapi? Sungura, tuanze tu kidogo, tupeleke maisha ukiwa mtoto, uligrow aje?
Hiyo ni ngumu.
Ni ngumu aje?
By the way, watu huanzia mbali by the way. Kwa wale wenye maybe wananijua hapa town, wenye wameniona nikihustle hustle, si hapo nimeanzia. By the way, nikienda mbali kidogo, nilisoma primary Nyabururu Primary. Yeah, ilikuwa kuanzia around 1997 to 2003. Nikafanya mtihani wangu, ups and downs zilikuwa. By the way, mimi nimelelewa na single mother ambaye babangu alifariki, mamangu akabaki. Hata sikuona babangu kwa sababu nilikuwa mdogo. Lakini nimekuwa nikilelewa na mamangu sana. So nikamaliza hapo, nikaingia high school, nimesomea Bishop Mugendi. Lakini nikifika form 4 nikienda kufanya mtihani wangu mamangu akafariki. So ilikuwa hard because sina baba, sina mama. Also hatuna mtu wa kukuangalia by the way. So ilikuwa ni mimi peke yangu kustruggle kwa hii maisha, na pia kulikuwa na ndugu yangu mdogo. You know I have my last born ambaye aliachwa akiwa class 5. Ambaye nilikuwa bado mimi nikakuwa kama babake sasa.
So kwani mko wawili?
Tuko watatu, kuna first born. Sijamtaja kwa sababu unajua mimi ni second born, lakini mimi ndio sauti.
Awe ni second born? Wewe ndio sauti.
First born ako Nairobi, ako na familia yake. Lakini amekuwa pia akishughulika na familia yake. So mostly unajua hii maisha by the way kila mtu anang'ang'ana. So kuna wakati kama mama hayuko, kila mtu hayuko, so imekuwa ni mimi peke yangu yani kustruggle. Hata brother yangu pia kwenda kucome in it, sasa nataka kusupport and so forth. So na yeye ako na familia yake. So ilikuwa ni hard time for me. Lakini Mungu anajalia, Mungu anasaidia. Nilimaliza form 4. Nikapita, lakini sasa kuendelea ikakuwa ni ngumu kwa sababu yule ambaye anakupeleka mbele hayuko.
Hayuko.
So Nikaamua the only thing I can do ni kurudi kwa biashara. Mamangu alikuwa anauza mboga, akona kibanda tu. Anauza njugu, mboga na miwa.
Aha, hapa town ama kwenye Bururu?
Hapo hapo Mash Park. By the way, wale wenye wajui nyumbani ni Mash Park. Hapa Potoli hapa tu. Daraja mbili mbele. So alikuwa na kibanda hapo karibu na barabara. So alikuwa anauza hizo vitu. So ilikuwa hata mimi ndio namsaidia. Mvua ikinyesha namnyeshea tu hapo. So alikuwa anang'ang'ana tu. So mimi sijalelewa tu niseme nilikuwa kwa familia ya Masonga, hapana. So kutoka hapo, by the way, nikaanza kurudi kwa ile biashara yake kwa sababu sina mtu wa kutupia hata chakula, ilikuwa ngumu, sometimes nalala njaa. So nikarudi nikaanza kuuza mboga na hizo nyanya, na kwa sababu alikuwa amenifunza, so nikauza. But a good thing, nikapata mwalimu mmoja akaniambia, kwa sababu Sungura najua uko vizuri na umepita, akanipeleka shule, untrained teacher. I worked at Kiabonyoru, by the way, nilifunza Kiabonyoru.
So alikupeleka shule kama mwanafunzi ama
Kama mwalimu? Kwa nimemaliza form 4, mamangu amekufa, sasa sijaenda college. So akanipeleka kama mwalimu. So nikaanza kufunza biology and chemistry. Nikafunza kama mwaka moja. Mwaka wa pili nikarealize sasa hapa unajua muda unaenda. So nikarudi back home, mshahara pia ni kidogo na mahitaji ni mingi. So nikaanza kuhustle. Nikakuja rafiki moja akaniambia niende Nairobi, by the way. Nikienda Nairobi, hiyo sasa ni 2010.
Ilikuwa tuo 2010.
Nikaenda Nairobi. Nikifika Nairobi, kumbe kenye umeitiwa pia unapata mambo ni tofauti, ground ni different. So nikafika huko nikapata mwenye anaenda kunipea kazi. Tena brother yangu, I'm sorry kuongea, lakini brother yangu kuna vile alinikosea, by the way.
Alifanya nini?
Nikifika Nairobi, brother yangu mwenye alimwandika kazi, mkubwa mwenye alimwandika kazi ndiye aliniita kunipea job. Akaniambia kuja nikuandike usaidie ndugu yako kwa sababu ndugu yako mkubwa huenda asiwasaidie vizuri. So nikifika hapo, ndugu yangu akasema unamleta Nairobi, wewe ndio unajua kuandika, mimi siwezi nikaandika. Huyo ndio anakaa nyumbani kwa sababu mamangu alifariki juzi. So ikakuwa tena sikupata hiyo kazi. Nikaanza kufanya mjengo. Nimefanya Morem Nairobi, ile ghorofa unapeleka mawe ile ngumu. So nikaona hapa nitakufa, by the way.
Ulifanya for how long?
Nilifanya for 3 months. Niko Nairobi nafanya mjengo.
Hapo mlikuwa mnalipwa how much?
Tulikuwa tunalipwa 350.
Per day?
Per day. That's 2010. So vile nililipwa hiyo, nikarudi, nikapata jamaa mwenye anauzanga, anatengenezanga mandazi Nairobi. So akakuwa naangalia vile anatengeneza. So nikapata fare, nikasema Nairobi nitaweza kufa. Mjengo ni ngumu, by the way, kama hujaijua. Wenye wamefanya wanaelewa vile iko ngumu. Kukoroga unaweza elewa vile unakoroga. Nikatafuta fare, nikarudi Kisii. Nikaambia ndugu yangu mdogo, hata kama nikukufa wacha tu tukufe, but huko sitaki kukufa mapema. Nikarudi, by the way, nikaanza kutengeneza donuts. That's now 2012.
So hiyo ulijifunza kutoka penye ulikuwa unaona
2013. Kutoka Nairobi, yes. 2012, 2013 nikachukua kazi yangu tukaanza kutengeneza kangumu na donuts. Kwa wengi wenye maybe sasa wananiangalia wanajua. Nilikuwa na supply Nyangena, Nyakoe, Junction, so nikaanza kuuza kangumu na donuts. So vile nitengeneza hapa, at least nikaanza kupata pesa kidogo. Vile nimepata pesa kidogo, nikafungua duka, by the way. Vile nilifungua duka, sasa kutoka hapo nilikuwa na mambo na content creation. Sasa hii unajua vile unayapitia mengi ndivyo unaona mengi. Nikasema nikienda kusoma what kind of a course mtu unaweza fanya at least. So nikakuja town, nikafikiria, nikaanza kufanya vitu inaitwa editing. Nikajifunza editing.
Ulikuwa unajifunza online? Najua siku hizi pia mtu anaweza soma kwa mtandao.
Yes. The first time nilianza kujifunza, nilikuwa najifunza online, but nikakuja town kuna cousin yangu anaitwa Vini. Akanikubalia nikaenda kwake. So nikiwa kwake naangalia vile wanafanya, pia na mimi na implement.
Ilikuwa 20?
Hiyo sasa hiyo imekuja ilikuwa 2014, 2015. Unaona? Kidogo hivi mwezi moja nikatoroka tena. Nikaona sasa hapa hakuna kakitu.
Donuts ziko sawa kuliko editing.
Donuts ziko sawa, unajua inaleta daily basis bana. Unajua do ya siku ni muhimu. Sasa unakaa siku mzima, alafu jioni unapewa kaso ama hakuna. Hii hapana. Nikatoroka tena.
Na so ni fair.
Bana, unajua donuts nilikuwa naunda dhao moja kwa siku. Nikisupply vizuri hivi niliajiri watu, by the way. So nilikuwa nimeajiri watu.
Wakusupply.
Wa kusupply. Sasa nimegrow sasa. Nikatoroka tena. Tena mwaka moja ikapita ya pili, tena kitu kikanikujia kwa akili yangu. It is very important to have a provision in life. As long as you have money, a provision is very important.
Exactly.
So nikarudi back kwa Vini 2019. Sasa hiyo 2019 unajua nimeoa. Nilioa mapema.
So familia iliingia mwaka gani?
2014 bwana.
Hii time ya donuts after umerudi Nairobi, kutoka Nairobi.
Donuts, Nikikuja time ya donuts nikaoa kwa sababu nilirealize Ukiwa na pesa na kama una bibi, hapo utaumia sana. So nilikuwa Nao wenyewe na unajua siku na unajua wakikupenda na wewe utakataa, na kuna vile unachagua.
Kuna wasichana huku nje.
So nikaoa mapema. But the most important thing, kitu ilikuwa nafanya nioe ni kwa sababu yale nimepitia na vile unajua kuna yale mamangu alikuwa ananiambia akiwa. So nikalia is good for me to have a wife. Wife pia na kucontrol. Wife pia mna budget pamoja. Na kitu niliangalia ili wakati hauna, ukiwa na bibi wakati hauna, mna grow na yeye, he has a story to tell. Anaweza hata wakati anaona umekaa maybe rich, anaweza jua tulitoka somewhere than kuleta mtu wakati umeestablish. So nikasema akakuja tukagrow na yeye pamoja. So hiyo story of another day.
Story of another day.
2019.
Sitaki kuingia.
2019 sasa nikarudi town. Nikajua mambo ya video. Sasa already nilikuwa nimejua kidogo, nikajua mambo na kushoot kidogo. So nikakuwa mahali naweza shika kazi. So by then nikaanza kufanya shooting ya videography, matanga nini. Na ili kuongea yangu by then ni mzuri, ilinisaidia. Nikaanza kufanya, lakini nikiendelea kufanya
So saizi ukiwa umeingia kwa video, umesema kwenye editing na video, ulikuwa na kamera ama tu ulikuwa unapewa kazi?
Hapo sina kamera. Ni kukomboa hii town. Hii town ukipata job, kamera ni ngapi? 2,000. Hiyo ni 2K. Hiyo unaweka na unatafuta kama ni job ya 10K, ukipeana 2,000, uende ujishutie, uedit na 1,000, uko na 7,000. So unajisort naye. Ilikuwa hivyo. But wakati nilitengeneza nilijua kidogo. Tena nikaangalia by the hapa town ndio mnakaa by the way. Bado kupata job si rahisi. Kuna wale ambao wamejulikana. Nikapata sipati kitu. Tena nikajua kidogo, sijaenda hata mahali eti niende professional sasa ile kwenda college ama nini. Nikarudi. Nikasema ni gani tena, niko na do kidogo. Nikaanza kuuza manguo.
Oh, sasa umeachana kamera, umeacha video, kushoot, umeingia kwa nguo.
Tena nikaachana Tena nikarudi kwa nguo kwa sababu unaangalia kitu. Unajua njeno mukarakari by the way, mimi najuanga vile nafanya. Kitu ya muhimu inaweza pata do. The reason why nilikuwa nafanya hii, wacha nikuambie by the way. Why I stick. I had a brother by the way. Ndugu yangu alikuwa ameingia high school. Anataka do, anataka pocket money. Na ni mimi sina uncle, sina hakuna mtu hata mmoja.
So your brother wako anakusaidia, huyu brother yako mkubwa?
Hata 10 bob. Laani hata kalamu hata pencil hakuna kitu aliparticipate mpaka saa hii vile tunaongea. So unaona hard time nilikuwa napitia. So unaweza kaa kwa ofisi unaona hakuna kitu, lazima uchomoke hustle by the way. So nikaanza kuuza manguo. Nimeuza nguo hapa round about ya general hapa chini. Mtuma anatoa Gikomba anakuja anauza. Sometimes tunashikwa na kanjo wanapeleka manguo. Maybe so wenye hata makanjo wenye wakapo tao wananijua, hata wakinisikia wanajua yale walikuwa wanafanya. Unaona? Tulikimbishana na wao. Na mimi by the way kidogo ni kichwa ngumu. Na by the way Wananifukuza, wanachukua manguo, kesho naleta ile yenye ilibaki kwa nyumba.
Wanakufukuza, kesho unarudi.
Wanapata tu nimeweka. So nikiweka narudi. But kitu ilikuwa inanisaidia pia ma connection ya muhimu. Hii kuongea yangu kuna wawili unapata, unajua, unamuelezea historia yako, anakuambia chiwi mtoto ni yatima, wacha tu aende atafute. So tukang'ang'ana hivyo. Sasa wakati niliona niko hapo, sasa nikarudi tena back kwa hii industry. But nikiwa kwa manguo kuna wakati naweza pata job, niende nichukue kamera, unaelewa hii kazi town ndio tunafanya.
Unaenda.
So wakati nilifika hapo nikapata nimepata at least do inaingia vizuri. That's when sasa nilienda nikajifunza sasa ile officially ya kwenda una train mambo ya editing and hii mambo na editing and videography.
So mimi ukaingia shule?
editing. Sasa ndio nikaingia shule at least sasa kidogo. Wakati niliingia, unajua hii ni you finish 3 months umepata certificate ya editing and so forth. So ni wakati nilimaliza hapo hivyo nikaingia sasa, nilikuwa mtu wa kutengeneza contents. So nikafikiria mambo na contents. Pia nikajifunza kidogo mambo na content creation. Sasa nika combine. So vile nilicombine, vile nilimaliza pia hakuna job. Ujue lani si eti unatafuta hiyo makaratasi eti unatafuta kazi. Lani ni ile for safety, yani chochote chaweza tokea. Unaona? Lakini kitu ilinisaidia nikakuwa sasa fame. Nikaanza kutengeneza movies. Now later
Okay, before tuingie kwa movies, hii content creation, ulikuwa una create what type of content?
Mimi normally my contents nilikuwa na create local contents, what pertains the society we live in. Yale ambayo yanafanyika kwa vijiji, vitongoji, yani live experience. You know me, my content, even now as I'm talking, I give a content that touches the everybody.
So ulikuwa una create, unaiweka wapi?
Yes, sasa that's the time nilileta Seito TV.
Aha, so Seito TV ilikuja before ingie kwa movie.
Seito TV ilikuja. Nilicreate channel inaitwa Seito TV.
Hiyo Seito TV kwanza, kabla ikae Seito TV ilikuwa inaitwa Sungura TV. Wacha sasa nikwambie.
Uko unaita Sungura TV?
Sungura TV.
Aha.
Tukiwa na Vini, kuna huyo Vini, by the way, Vini Mark ni cousin yangu.
Aha.
Vini akakuja akaniambia, bana, hapana. Sasa Sungura TV itakuwa aje? Tukaclear, akaniambia tuite Seito. By the way, akaleta jina Seito na mimi nikasema hiyo Seito ni poa. So that's how we come with that name. So tukasema wacha itwe Seito TV. Nilikuwa na act I personally. Nilikuwa na act by the way. So nikiact naweka.
So ulikuwa comedian hapo ukiact, ulikuwa comedian ama nini, actor, actor?
Sasa hapo sitasema ni comedian, nitasema ni actor. Ile ninakuanga tu funny. Lakini sasa hata mimi sijajijua hata saa hii vizuri. Lakini maybe wenye wananitazama wanaweza kuwa wanajua who I am. Kwa sababu mimi sitakuwa najua. But what I know, nilikuwa na deliver something watu wanabambika nayo. Unaona? Kwa sababu enyewe hutamaliza dakika moja kama hujacheka nikiwa na wewe. So hiyo sijui sasa watai describe wenye wana watch. So next nikaanza ku create content. Tuna create, tunaeka Seito TV.
Seito TV.
Vini akakuja akaniambia wacha sasa nikuwe mtu mwenye anashughulika na kukushoot.
Kushoot. Hii ni after how long na ili grow, watu walianza kuwatch ndio akachip in ama aje?
Now that is that is 2020, 2019. Yeah, not 2020, 2019. In short, by the way, wacha nikwambie. Hii jina naitumianga kwa Ekegusii. Najua wengi watasikia obo karakali. Mimi nashikanga vitu hata kama nina at once. Lani nafanya hii, nafanya hii, nafanya hii kwa sababu you cannot put eggs in the same basket. Unaona? So as long as inaleta do.
Unafanya yote.
But hii sasa ya kuact mazai kwa inaleta do ni passion. So tunaweka, tunajua kesho itaamuka vizuri. So vile tulianza kushoot, nikapata watu wanaanza kukuja.
Wanaanza kuwatch.
Tukaanza kukaa group. Sasa Seito ikatoka kukaa ya Sungura na Vini, tukaimake as a group.
As a group.
Sasa tukacreate wasee, tunaanza kuchapa ma content. Tukichapa ma content, mimi pia ndio napeana script. Mimi ndio naambia kitu na shoot. Tena niko ndani na mimi ndio na nikakuja nikasema hapana. Mahali imefikia nao tukachapa 2020, 19 na 2020 katikati. Ikafika nao ending hapo katikati nikaacha basa mambo na kuact. Watu wakiingia kwa Seito TV mtakuwa mnaniona vile nafanya kazi. Mimi nimekaa mpaka pastor, unajua mimi nimefanya kazi ya upastor. Ile ya kwamba wenye hawana mimba wanashika mimba. I'm the only pastor by the way nilisaidia hiyo section.
Oh, Seito TV.
Hata ukiingia hapo but niliombea by the way. Unajua moyuti mwenye unasema hapa. Moyuti bibi yake Mansango.
Mansango. I saw kuna clip niliona hadi TikTok.
Hiyo TikTok.
Mkiwa mnagombana na yeye.
Bas, Mansango hakuwa anapata, bibi yake hakuwa anapata mtoto. Alisumbuka by the way. Na hiyo ni real kwa wenye wanatu watch. So real kwa movie, unajua kuna real kwa movie na kuna real lifetime.
Real kwa movie.
Kwa movie, so msiniweka vibaya. So Mansanga akakuja akaniambia, Sungura, by the way, kama kuna pastor tunaaminia itao ake ni wewe.
Ni wewe.
Na mimi by the way kitu nakuanga by the way, mimi ni mtoto mpoa, ukitaka usaidizi na kupeanga by the way. Nikamwambia kuja tu. Na niliwaambia bibi yake alishika mimba by the way within a month. Mansango ukimpata atakwambia vile nilimsaidia. So hiyo ni ile kazi nimefanya yangu hapa town.
So hapa hivi kwa Seito TV ulikuwa una act ulikuwa unaandika script.
Pia Script.
Aha. Hii script ulijua aje kuandika script?
Maze, kitu ya kwanza ndio nakwambianga ni saa God. Kutoka leo nobody cannot write a script. Hiyo ni kitu nataka kukuambia. Nobody. Because if you are not creative, then you cannot write a script. But if you are creative, you can write a script. Script goes with creativity. Unaona? Hata sasa unajua kila kitu ni script. Kitu hujaijua. Hata wewe vile uko hivi, mtu akikuangalia bado ni script. Anaweza kukuundia script dakika 5 na hiyo ni movie. Unaona? So mimi nilikuwa naangalia what happens in the society. Let me now come. Ninaangalia by the yale nimepitia. Vile mademu, maybe for example ni demu. Unajua kuna vile mademu anaturingianga hapa, alafu akituringia miezi 3 4 amedungwa mimba. Unaona anakaa bure, sasa sina haja naye. So una create script kama hiyo. Unamkatia anaringa. Next unamwona kuna na ball. Ulitoa wapi? Kuliumana. So hivyo ndio script inakujanga. So unaona na society vile ina live in. Ama unaona mtoto yatima mwenye ameachwa na wazazi wake vile analia, vile anayapitia na unampea hope na vile maybe Mungu anaweza mbariki. Like me sasa, you give hope.
You give hope.
So hapo ndio script inakujanga.
Aha. Seito TV ikakaa ikakaa. Lakini saizi nikiangalia, but then nilikuwa naiangalia, I always see you don't put vitu zenye mmeact kwa anymore. Why?
Now the reason, maze unajua kuna kugrow. Not only kugrow, kuna kuchange. Hata yeye my friend, ukinunua eti uko na gari moja miaka 10, you need a change. And anything when you make a change, there is also new things come. Seito TV zetu hatuweki. Seito TV ni tulikuwa tunaweka movies. So where I can come and tell you, tulikuja tukapata After movies, by the way, tulikuja, that is 2021, tulikuja tuka collaborate na Getembe TV in terms ya kupeana contents. So ndio uliona tukileta Chintakana, Obotaka, alafu pia kuna zenye zinakuja hata saa hizi tunaenda kuongelea hapo mbele.
Obotaka.
So hizo content zilikuwa zinaingia kwa Seito TV. So these groups tulikuwa tunaweka huko, at least the company na to appreciate. And you understand, like YouTube ilipangi rahisi, unajua.
Si rahisi, Ni sa God.
Si rahisi. Yaani YouTube kukulipe mwezi unatoa hata 20,000, you understand vile umechapa job.
Acha tu.
Unaona, so kuna wale watu ambao walikuwa wana lose hope, wanasema hii kitu itatulipa, mtu ana step down and so forth.
Kwa hao wenye mlikuwa mna wao.
Watu wengine maybe wanafikiria maybe Sungura anatukulia, unaona, so anaona akiwacha hiyo ita, you understand? So ikafika watu wengine, by the way, kuna watu wengine wanapata job, kuna mtu unapata amepata job, unajua ni kwaso, ameenda Nairobi, huyo mtu ametoka, na mwingine amepata somewhere ametoka, na mwingine maybe anataka kujisimamia na yeye anajisimamia. You understand? We nurture. That's why ninasema Seito TV nurturing talents. If you ukiona na wewe umekuwa, unaweza anza yako and we grow. So like me at the moment nimenurture watu wengi. Sasa hiyo ukiangalia kina Waria wako na Mbaka TV, na wao wako na yao. Pia ukiangalia Vini ako na Guzi Good Films, unaona? So out of Seito, unaona na yeye ako na yake. Ukiangalia hata Senge saa hii na yeye sasa amekaa director.
Ako na Nyanchera.
Na yeye sasa hii wameweka Nyabeta wako kwa Ndizi. Are you getting the point?
Nyabeta.
So those are the people tulikuwa na wao. So ukifika mahali pia unaachilia. Hata wewe ukizaa mtoto akifika miaka 18 akiamua kuolewa, si unamwachilia anaenda na yeye anatengeneza familia yake.
Unamwacha anaenda.
So na mimi ndio nimeachilia watu wameenda like that. So pia nikakuja nika change tune whereby unajua kuna vitu mingi tunafanya in life. Tuko na familia, you grow as a person. So nikarealize pia ni vizuri mimi ni mwanasiasa, nikapata mimi ni mwanasiasa.
Sitaki ukimbie kwa usia, wana tujafika, umeenda mbio, tujafika kwa siasa, tunaingia kwa siasa. Anataka kwanza utuambie after yes mligrow mkashoot content mob, as in mkajua kila mtu akaenda by the way kivyake venye umesema.
Yes.
Lakini saa hizi tumekuwa tukiwaona, I think last year you were at Getembe, you were launching your movie. Mulifikaje hadi sasa wewe umekuwa script writer, umekuwa director wa movie, sasa watu wanaiwatch Getembe?
Aya, kufika hapo kukaa sasa script wa Getembe.
Take us, tuambie
By the way, hiyo sasa ilikuwa kabla tuende huko, director wa Getembe anaitwa Kevin Ombori. Huyo jamaa tulishoot movie moja inaitwa Forgotten Son, mtoto aliyesahaulika. Hiyo movie nayo ikatrend town. Ili trend Ilikuwa kwa Seito.
So ilikuwa kwa Seito?
So wakati ili trend, kumbe that time Mungu naye unajua anajibungi maombi. That's the time Getembe inaenda kukuja kama TV ya kwanza Gusii. So that's the time wa director Kevin Omboli alikuja akapiga simu. In fact akapata namba ya Vini, akapigia Vini. Akamwambia nimeona mko na movie fulani, tunaweza ongea, tukutane tuongee. Hatukwenda. Director akakuja mwenyewe akanitafuta, akanipigia akaniambia tukutane place fulani, sikuenda. Why? Nikajua hizi ni scam. Unajua hizi TV kukuja sijaiona TV. Nikajua hii ni scam, ni watu kutaka kukuibia content. Unaona? Nikaachana. Yes, sasa Kevin Omboli akakuja mpaka kwa ofisi yetu. One star kwa gym. Hii kitu iko serious, tunaweza fanya. Nikasema sawa, tukaenda kwa ofisi tukaongea. Lakini ile ya ukweli, haki maisha by the dunia yenyewe, hata wakisema kama una na kama ujulikani ujulikani, lazima utafute mmoja anakujua. Ile yenye ilikuwa inajulikana hii Kisii ni Ndizi TV. Ndizi TV YouTube.
YouTube.
Akina Samora. Lanya hata Kevin Omboli alikuwa anajua tu hiyo ndio inaweza give content. Unaona? Sasa sisi hatukuwa tunajulikana, tuko watu huko chini. Nikapembelezana, nikasema kwa sababu hii kitu ni serious, just give us a chance.
So wewe ndio ulienda kumapproach ama amewaapproach sasa?
Alitu approach akatuambia hiyo. Sasa tena wakati niliona hii kitu iko serious, kwa sababu vile alituambia akatuambia tuongee, Ndizi TV kakuja. Sasa ika take over. Na Kevin Omboli unajua akiona hawa watu wanawajua ako sawa, akasema kwanza Sungura unajua alikuwa tu akaachana sasa tena akakuja akaniita last wakati aliniita nikamwambia wacha tujaribu kwa sababu ilikuwa mambo na pesa. Najua utafanya kitu bila do.
So mlimpea quotation yenu?
Tukampea quotation akaikataa. Akasema hii hatujafika.
Mnataka pesa mingi.
Sasa tunataka pesa mingi. Kumbe hata hatutaki mingi. Kwanza akina Samara wanaitisha mingi. Sasa unajua kuna vile unaambiwa at least ndio utoke.
Kuwaliko.
Unajua kuna vile akufuza ya kwambia itoka pia. Tukakuja tukarealize hii kitu tujipe tu platform. Mimi nikakuja nika advise ma actors wangu, let us give tujipe platform watu waone what we do outside there. So maze tukakuja tukakubaliwa.
Nika create Chintakana.
So akiwapea chance, mkisha agree mkakubali mtafanya. Amkuwa hata na movie ya kuwapea hiyo time?
Movie ilikuwa wapi? Si tulikuwa na Forgotten Son. Ndio aliona akatukujia. Hatuna movie yenye iko ready. Ready aje? Si ni kwenda field kwa sababu akili iko kwa hapa. Unajua mimi ni mtu natembea na akili yangu. And for information, sijai script zangu zote nikiandika ziko kwangu kwa nyumba.
Kwa nyumba?
Kwangu. Ah, yeah. I normally give a synopsis, but I don't give my content. There is a reason. Sasa wewe ukipeana kampuni everything. Si kesho mkikosana atakuambia toka. Yeye amebaki nao. Wataendelea tu.
Atashoot movie.
Sasa mimi Sungura nikikufa leo, nakufa na script zangu zote, wengine waendelee kutoka hapo. Sio kwa ubaya, hiyo pia inakuwa protection.
Why are you talking ni kama kuna kitu fulani imekufanyikia ukapea mtu content, next time ukapata imecreatiwa mahali?
My friend, ni mingi, sitaki kuongea hii town bwana, new science, lakini hiyo wacha tuishi, lakini wanasemanga tu kenye kimetendeka ni mzuri, pia Mungu anakubariki. Hayo yanafanyika. I think hata wewe unajua there are many, umeona ma scandals hapa na pale zinafanyikanga vitu kama hiyo. Content nazo huibwa. Mtu anasikia umeongea kitu fulani, kesho hujamaliza, mtu ametengeneza katrailer hata ya 1 minute ameweka, ameandika title ndio usiende kutengeneza movie kama hiyo. So hizo zimefanyika, mimi tumeziona. So ndio maana unanyamaza. Hata saa hii, hata kuna ya last yenye nilikuwa nataka kutengeneza, hata nikiongea open leo hapa, inaitwa Seitoai ya shule. Kabla nimalize kuongea Seitoai kidogo hivi imeanguka Engako. Ninajua ilikufa tu juzi kama inaendelea sijui. Iliingia Engako. Sasa achana na hiyo sasa. Tena vile imeenda hivyo tena nikasema nataka kuifanya. I'm the one. Na najua vile ilienda huko. Unaona? Sasa hii pia kuna wengine nimesikia wameanza kushoot the same hiyo hiyo ya shule. Najua mtakuja kuiona. So ukiongea tu hivi ranyi inatoka bwana.
Inatoka mbio.
Inaenda.
Aha, okay, so katuambia mkasema mcreate Chintakana. Aha.
Sasa tukacreate Chintakana. Naye kwa iligonga kwa wale wenye wanajua hapa nje, hata ukiuliza mtu anajua Chintakana. Mwezi mmoja ikagonga, na sasa tukarudi tukasema sasa Lanyi mkubwa akatuaminia kufanya kazi. So tukaanza kufanya hivyo, ndio sasa ile uhusiano wangu na Kevin Omboli iliingia. Unajua, let me tell you leo. Mtu hawezi akakupenda kama hakuna kitu kizuri unamfanyia.
Exactly.
Hata wewe saa hii utapenda mwanaume kama akufanyia anything good. Mnaachana tu mapema asubuhi 6. Kila mtu anajisort. So kuna yale mazuri unafanyiwa na unafanyia mwingine, at least sasa mna move pamoja. Kwa sababu content ilikuwa mzuri, so director akanikubalia. Tukafanya kazi. Vile tulifanya kazi hiyo ikamove ikamove. Tumeka summary, tuka create another movie.
Obotaka.
Obotaka. Nayo ikashika. By the way, zile content zote zenye nimewekelea na mikono yangu zimeshika nayo. Hii ni Obotaka, Chintakana, Omong'ina Banchiri.
Chintakana,
Bado mimi ndio director na mimi ndio script writer, mimi ndio mwenye hizo stories zote. Like now in the company of Getembe, ile all those movies ni mimi, hii kichwa yangu moja ndio imebeba hizo stories zote kutoka directing mpaka scripting. Yes.
Aha, nikuulize tu kitu kidogo ni interesting lakini nataka kujua. Mkiwa mnaanza you were with Vini, right? Lakini Chintakana mlifanya kidogo na Vini, Obotaka kidogo, lakini saizi unaona wako na yao. What happened in between hapa hivi mpaka saizi kila mtu amejisimamia?
Sio kwa nia mbaya. That's why from the one nilisema kila mtu kuna kugrow.
Kugrow.
Unaona kuna ile kugrow. Vini is my cousin, by the way. Vile nilianza kusema hatujakosana. The reason why in fact kuongea to make Vini alifika akasema maybe the amount of money he gets ni kidogo na haitakimu mahitaji yake. Maybe what the company, not me, what the company inampea, kwa sababu yeye alikuwa anapewa na kampuni, akasema ni kidogo na kulingana na vitu zenye ako nazo hataweza. Hiyo ni kitu iko. Akasema Sungura, mimi nimeacha. Also, let us be clear, there is ups and down kwa kampuni. In life kuna watu wako tempered na kuna watu wako humble na kuna watu wako wavumilivu na kuna wenye hawezi wakavumilia. So the reason yenye ilifanya Vini yeye aka step down ni ile tulikuwa na ups and down kwa kampuni, pesa ikuje on time, maybe pia tuna struggle kwa sababu ndio media imeanza sasa, director anasema pesa hakuna, tuvumilie. So Vini akasema hawezi akavumilia, unaona? So vile Vini alisema hawezi akavumilia, unaona mwezi moja mbili for example hujapewa, Vini akasema wacha nifanye shughuli zangu, unaona? So that's how Vini aliacha. So vile Vini aliacha, mimi unajua Kuna vile nimezaliwa. Maana tena nimeyapitia, by the way, lanya have passed lanya ile life ngumu. So mimi nikaona wacha tu hii kitu maybe hapa mbele kinaweza saidia.
Itajipa.
Nikasema ula hata acha na mimi niache. So nikashikilia. Mimi nikaanza kumove. Na kitu ilinisaidia pia ni editor. Najua kuedit. So kazi yote ikarudi kwangu kutoka scripting na script na direct na shoot nina edit na iweke.
So ulikuwa una script na edit. Kuact tu ndio ulibakisha.
Hiyo peke yake. So niling'ang'ana for one year mpaka mkaona mpaka wakati mpaka juzi tu ndio tumesimamisha hizo program. So nikang'ang'ana peke yangu.
Peke yako.
So unaona, so tukang'ang'ana na maactors pia vile kakitu akakuja vizuri.
Sawa, actors and actress, obvious kuna watu wanaweza kuwa uko nasema mimi siwezi kuwa naamka asubuhi naonekana kwa TV, sipewi kitu kizuri. Ulikuwa unawaambia aje pia wanakuwa understanding people?
The reason, by the way, wamevumilia sana, walivumilia sana because unajua kenye unaambiwa na mkubwa ndio unawaambia. Kwa sababu mimi siwezi nikawalipa, sina ile hela ya kulipa. So ilikuwa ni director wa kampuni anasema maybe hii mwezi nitawapea, so nilikuwa nawaongelesha. Kuna wakati ilikuwa inakuja wanapata kidogo, unaona, but ni ile ilikuwa challenges up and down. Ile mwezi unaongojea maybe kuja inamaliza hata miezi 2 ama 3 ndio wana get something, unaona. So hiyo ndio ilifanya waka lose that hope by that, because na hiyo sasa tuseme in one way also ni kwa sababu ya challenges za kampuni. Unajua companies wenye wamekaa maybe wameona challenges inafika, maybe kulipa signal, what TV iko na mambo mingi, so wengine hawataelewa. So that's why uliona watu wengine waliwacha kuact. Unaona, sio kwa nia mbaya, ni ile watu wengine wananiambia Sungura, by the way, kwa sababu niko committed na unaona kitu hakuji, let me wacha nitulie.
Okay, after ulipo hizo zote mkanyamaza kidogo. Eh? Na saizi pia naona kuna ingine mpya ishaingia. Mlinyamaza ku create another one and a new one, ama mlinyamaza kwa sababu ya hizo challenges?
Anyway, you know when you are a father, everything inakuangalia. You know na Sasa mimi nilikuwa father, by the way.
Kila kitu ni wewe.
Mimi ni father. Wakati niliona mama imekaa ngumu, nikaona ndio wakatulia kwa sababu ya challenges. So ikabaki mimi nianze kusort out challenges. So I tried to sort out the challenges mpaka saa hivi vile mumeona movies zingine zinakuja, sio moja, zinakuja.
Mingi.
For your information, hata hiyo Chintakana inarudi on air. With the same people, the same people, kina Vini wako, Senga bado wako, the team is coming back. Season 2 Chintakana. We are coming with Chikamati. So the reason why hata Mungu alisemanga nyinyi vumilia tu, kuna mahali nawatengenezea pazuri. So Nikuje kuwachukua.
Nikuje kuwachukua. So umewaendea?
Sasa nimewaendea. Unajua wanasemanga mtu mzuri ni yule aachi watu wake wakikufa. Mnavumiliana. The reason why I've gone back to those people is because waliyapitia. Vile niliyapitia na wao walipitia, because wakati walisacrifice kufanya hiyo kazi waliyapitia. So wakati imefika nao tumeongea na director mkubwa, tumeweka vitu zimekaa laini, kampuni imestabilize vizuri, sasa vitu zina move. Nikasema instead ya kuleta new people on the board, let me go to those people wenye waliserve that time. So I have brought them, at least now they benefit what they suffered for. Unanielewa? So Chintakana itakuja on air. I think one week from now mtaona promo na itakuwa inaingia. Unaona hata bado Obotaka tulichange sasa, Obotaka sasa tukaleta new program inaitwa Chikamati. Yeah, inaenda ku include those people wa Obotaka and other new members. So the same people, sijafukuza mtu. Niko na timu yangu yote.
Hujafukuza mtu.
The only difference is that pia nime create space. Kama uko na talent na wewe ama you are a script writer, you can create content.
Amen, I'm the one.
Unaona? So as you create content na wewe unaweza uza hapo nje, at least you get income. Hata wewe utakuja, unajua all these people watakuja kusema through Sungura Josephat as our leader alinimake na mimi nikasonga nikafanya kitu fulani mahali. Na wewe ukikaa na watu sana bila na wao kuchange environment is not good. So they are somewhere wengine sasa kama sahi wako na ndizi, Nyabeta iko ndizi. Are you get the point? These are the characters wenye nimetrain. Ya kina Senga nimewatrain, unaona, mpaka act kila kitu. Now they are having another movie. So hii inaitwa progress. Unaona? Usijinyamazie sasa unataka ni wewe peke yako. Hapana. Kesho ni kama siko, nani atafanya?
Nani atafanya?
Nani anakuambia maybe hata naweza enda America. Sasa hizo vitu za simama. Life must move on.
Aha, before tuende kwa leadership, nataka tujue. Sungura, unajua all this time umekuwa ukifanya hizi film, right? How sure are we hizo challenges zenye mlipitia right now yani lazima umeziona vizuri, umejipanga vizuri, watu hawezi tena kuanza kusumbua ama waache wasema aje, unajua tulipwi.
Unajua ile kitambo tulikuwa tunafanya like layman. Itaza Niaje Sungura tujaribu hii kitu kama itakuwa tufix hapa na pale.
Tujaribu.
Tumefix, tumemaliza.
Saa hii otherwise the people are coming, tuna deal na contract, eh. Hiyo contract tunajua ni kitu unaweza peleka mtu hata kotini. Tuliagree hivi, huku nipea hela yangu, unahitajika kotini. That's why the work of a contract. You know you cannot terminate a contract, you terminate with the agreement. Unanielewa? So saa hii all the actors wenye niko na wao wako under contract. Unaona? Number two, I don't pay them. Mimi silipi. Wanalipwa na kampuni. Pesa inaingia kwa account zao wao wenyewe. Unanielewa? Those are now the hiyo sasa unaona hiyo ndio marekebisho. Number three, mimi I give a story. Even nimecreate watu wengine sasa unapata the directors. Unaona? Kama Chintakana, mimi nimepeana content. I've given a script. Nawatembelea once once. Wao ndio wana shoot. Unanielewa? So those are different. Sasa wamejisimamia, mimi siko na wao.
So meaning umekuwa boss mdogo mkiwa kwa kampuni, wewe ni boss.
Sasa unajua hii ni kwa neema.
Ni kwa neema.
Unaona hii ni kusonga, ukisonga kubali. Unaona? So wao wakifanya, mimi wanaleta na approve inaingia on air. Wanapata yao na mimi ninapata yangu, maisha inasonga mbele. So those are some of the difference. Number two, hawataacha kwa sababu unawacha wakati utapewa what is belongs to you. Lakini sasa it is a must wanapata kwa sababu tumekaa chini kama kampuni tumeangalia what the value of this hii program inachukua pesa ngapi ndio program iishe. Season ni 6 months. Tuliachana na 1 year. Now ni 6 months. 6 months inataka pesa ngapi? Ndio tunaweka on budget. So tuko na budget yenye already tumeweka na imetoka, so ni wao kufanya kazi. Yes, that's how we work.
Kuna kitu uliongea huko ukasema talent, mwenye ako na talent. What exactly do you look kwa msee ndio umweke on board akuwe an actor ama actress?
By the way, hapo sasa one, siangaliangi masomo, siangaliangi vitabu, hapana, makaratasi sitaki. I look at the way, unajua kuna mtu unamwangalia unaona mtu ako funny. Cause kama mimi I can act. Ukinipea content role yoyote, hata kama ni mwizi, nafanya. So what naangalianga mimi, one, naangalianga ile kitu inaitwa confidence. Unajua hiyo kitu ndio kitu ya kwanza ya muhimu. Are you confident that you can talk? Unajua kuna watu wakiangalia kamera kama hii hivi, anaanza akotenge chukumu viromo, anaanza kushake mwili yote.
Or faint.
Yeah, sasa mpaka hata script inapotea. So tunaangalianga confidence na ni unaona. Pia naangalianga consistency. Will this person be available for this program? Unanielewa? Number 3, ninaangalia kuna kitu mimi naitanga sharpness. Sharpness. Kuna vile unaangalianga msee, unasema huyu ni mkora, hata kama hajakuambia. Unaangalia tu uso wake hivi unasema huyu mtu ni mwambo. Umeona? Sasa kwangu inaitanga sharpness vile mtu anaonekana. The face. Unajua building a movie, face inaangalianga. Kama ni demu namwangalia hivi unasema huyu demu atakuwa mwambo. Kama ni mwambo, tumweka huyu anaweza lia kwa movie. Hii face yake inaweza lia. Na kuna mtu unaangalia hivi hata ukiangalia uso, hata ugonge, haki machozi huwezi katoka. Unaona? So that's how unaangalia characters. Pia mimi ndio nawachagulia. Pia kitu kingine unaangalia creativity. Kuna watu wako creative. Unanielewa? Unaona mtu hata kama unamwambia ongea Sungura Josephat. Unaona? Anasema Sungura Josephat anakuanga Getembe TV. Unaona amekaa creative.
Ameongeza something.
Ameenda ahead kukuongeza, hii ndio movie. Sasa unanielewa? Unamwambia huyu jamaa anataka umshtue. Huyo jamaa anamshtua mara moja, anampea slap. Inahitajika kwa movie kwa sababu lazima ugonge mtu. So unaangalia unasema huyu mtu anaweza kaa hivi. So that's how I normally go with the
Aha, Sungura, twende kwa leadership. Tumekuwa tukikuona last year. Sijui kidogo before tujue what si tunataka kuvaia 2027. Leadership, umeingia aje kwa leadership, Sungura?
Hey, leadership. Sijaingia juzi, jana ama last year. Hey. Mimi nilikuwa kiongozi tangu nikiwa mdogo. That's what I can talk about leadership. One, in our family, by the mimi ndio huwa naongea. Kama sijaongea kitu ifanyiki, hiyo nawaambia tu ukweli. Not only in our family, even relatives, hata maanti wanajuanga kitu ikifanyika, pigia Sungura. Nawapea mwelekeo. Hiyo ndio inaitwa leadership. That's one. Number two, mamangu akiwa hai, all the secrets of the family before anything ifanyike, hata kama anataka kuenda kukomboa shamba ya kupanda mahindi, nampatia advice, namwambia mamu, hiyo mtasumbuana, na ananisikiza. He works. So nikarealize kwamba hiyo leadership iko ndani yangu. Nikiwa primary, I was the head boy, by the way. Ni primary. Both schools zenye nimesoma. Nikiwa Nyabururu, I become the deputy head boy nikiwa class 7. Nikimalizia Kioge primary, I was the head boy. Nikiingia high school Bishop Mugeni Nyamokenya, nilikuwa class secretary form 1, 2 and 3. Nikiingia form 3 nikakuwa chairman wa Science Congress kwa shule yetu, pia nikakuwa Kwa hiyo time tulikuwa tunasema Nyanza, Nyanza Science Congress yote, Nyanza mzima, Ujaruoni na hapa. I was the chairman of Science Congress. Umenielewa?
Aha.
Ile tulikuwa tunafanya, mnaelewa Science Congress vile mnafanya competition and so forth. I was the chairman. Yes. Mpaka nikamaliza form. So nikimaliza hapo, decision making at home ni mimi. Vitu mingi sasa kutoka hapo ni kelele za ma leader. Not only that, hata nikicreate hii group, unaona, for all these years I've been the leader. So hiyo ndio leadership. So leadership ikujange eti sasa wewe ni MC ama nini hapa.
Uamke hiyo siku useme unaweza ongea.
Hata nyumbani sasa, where I come from, the region I come from, Utoli, sasa as a whole nimekuwa nikiwa kielelezo mzuri, by the way. As a young, I give big people advice, tunasaidiana na wao, unaona, until the time ilifika last year, 2017, not last year, 2017, nilikuwa nataka kuuliza MCA. 2017, by the way.
What happened?
Ni, kidogo.
Why?
Sasa 2017 nilikuwa mdogo, hata sasa wasioneone miaka sina mingi, nikiingia tu MCA hivi, hiyo nitakaa. So 2017 nilikuwa naangalianga mfuko, hata si mfuko peke yake bwana, niko sina kakitu, ndio na struggle na maisha, unaona, hata kukula kwa nyumba ni shida.
Juu.
Sawa, niko na ile na feel naweza kuwa kiongozi mzuri, lakini hiyo chance hakuna. Unaona watu at least hata ya kutembea, hata ya kupanda bike unahitaji, hata ya kwenda mahali, unanielewa? Pia tukiangalia watu vizuri wanahitaji hata wanunulie hata kachai, lakini sasa sina uwezo, but I can give a good advice to people, but sikuwa na uwezo, so nikawacha. But mwenye tulisaidia alichukua, kwa sababu we campaigned for Duke Nyarango, tukamkampeni na alichukua, and I'm among those people wenye walikuwa wanakamkampenia na akachukua. So ikafika 2022, sasa nimeruka hapo, sasa umejua sababu ya si kuuliza. 2022 nao nikataka kuuliza, nikaangalia stability ya familia. I'm sorry kuwaambia, mimi ni tofauti na maybe leaders wengine. Mimi nikienda kuingia siasa lazima niangalie familia yangu iko wapi. Siasa iko na ujinga yake, naweza sema hivyo. You may never know. I may talk here today as kama Sungura, niingie kwa siasa, kesho mpata Sungura yuko hai, sababu ya siasa iko na ujinga yake. So where will you leave the family? Because the most important thing in the life of a person, of life of Sungura, ni familia yangu, kwa maisha yangu, sababu nitaiacha wapi? Naweza ingia kwa siasa nikiwawacha, hata kama siko, wanaweza ishi maisha mzuri. Msichana wangu ama vijana wangu wanaweza soma vile walikuwa wanataka, vile nimewaahidi kama baba yao. Namba 2, bibi yangu anaweza kuwa asikae na stress hata kama siko, kwa sababu what makes somebody to have stress ni financial status, sio kitu ingine, ni life vile inakugonga. Ulikuwa umeweka life mzuri, sasa imebadilika, unakaa depressed na Wazimu.
Unakuwa wazimu.
So nikapiga 2022, nilikuwa sawa, sikuwa vibaya vile, lakini nikasema nikiingia kwa siasa pia, siasa inakuanga unaweza pia umekaa bankrupt. Nikasema wacha niwache. So hivyo sijamaliza nimetengeneza pesa, hapana. Kuna zile vitu unaangalia, unajua richness of a person is not about money in the bank. It is about what have you done in your life, that you, generation daily basis. Hata kama mshahara unalipwa hata 100,000, hiyo si kitu ya muhimu. Hata 1 million is not ya muhimu. But ukiniambia uko na hii ghorofa, unaona, Inakupatia million per month, you are rich.
Na unalipwa 100,000.
Ukiniambia that's a permanent asset, either you are present or not present. Generation every month inaingia, inakufuata mahali huko. So that's what I'm looking at. Like now those are some of the things you look at before you enter. Uingii politics kwa sababu ya kuingia. There are many things you look at. Namba kitu ya mwisho yenye imefanya saa hii kuingia, hata ningeachana na hiyo siasa, by the way, nile naangalianga the kind of leadership yenye ni iko sio kwa Kenya, kwa ward yangu, yale maono yale tunaambiwa na yale hayafanyiki, na naangalia Sungura nipate uwezo naweza fanya. So ndio nikaenda kuangalia.
Sungura, are you sure? Acha tukukate kidogo. Are you sure? Watu ni wengi wamekuja waka campaign. Mtu anasema "I'll give you, nitawapea, niwatengenezee hii barabara, nifanye hivi." Lakini akishaingia huko anawasawa. Are you sure you'll do it?
Thank you. Kuna kitu inaitwa call. A call.
A call from God.
Yes, unajua mimi sana mimi ni mtu wa kanisa. Hata kwa TV mimi naletanga misenche by the way. Mimi ni Mkatoliki pia. Kuna kitu naamini kwa hii maisha, by the anything you make, any step you make, Mungu anajua. Na hata Biblia inasema kabla uzaliwe kutoka kwa tumbo ya mamako, mimi nilikuwa najua.
Najua.
Na nilikuwa najua utakaa nini, saa ngapi, na mwaka gani. Unaona? So even if I can speak here today, God knows what I'm heading. Mungu anajua Sungura atapatikana miaka fulani wapi. It's not by mistake. It's not by chance. It is by God's will. Unanielewa?
Amen.
So I know mimi kuna yale mazuri Mungu ameniandalia. And that's why when I speak to people, people take it positively because they understand Sungura is a leader. Like now, Nikwambie kuna vitu mingi nimefanya. Mimi kama Sungura siko uongozini, by the way. Mi hata si MCA. Lakini kwa sababu najua I'm able to do, I can do to my people. And hata nisipokuwa mwanasiasa, I must fulfill my will. Yaani ile kitu na feel ni mzuri kufanya, lazima nifanyie wananchi. Kuna kitu moja, by the way, nataka nikwambie difference ya watu wanaongea na hawaendi kufanya. Kuna wale watu ambao wao they want power, so that they can protect maybe their wealth and other things.
Their family.
The families wako na self interest. But it's not Sungura Josephat, because why? Mimi unajua si kuwa na kakitu. So nani kunipea hata 100,000, hiyo ni kama heaven, because ukuwa nayo, ulikuwa unatafuta kama hiyo haipatikani. Na kitu ya pili, unajua hakuna kitu kizuri kama jina yako kuongewa vizuri, inashinda pesa. My work, by the saa hii nataka kuambia kitu inafanya tu ni nataka kusaidia watu wangu ni moja. What kind of legacy, what kind of a name naweza wacha nikitoka duniani, because wote tunakufa. So that even if I'm not there, watoto wangu watakuwa wanachukuliwa aje? Kuna mtu atakuja kusema hao ni watoto wa Sungura, baba yao alikuwa mtu mzuri sana. Jina mzuri inashinda pesa, by the way. So that's why I'm doing that one. And I want, mimi nataka kupendwa na kila mtu, by the way. Hata nisipochukua power, but I'm with people. Yes, that's the difference mimi niko nao na watu wengine.
Aha, Sungura. Sometimes unajua tumekaa, this is the second year tangu watu wachukue kura, si ndio? Kwa kukua leadership. How come haujangoja hata ifike tuseme miaka 3 ishe, miaka 4 ishe ndio uanze kucampaign? Like sometimes hata si kucampaign, kujiprepare like hata mimi nitaingia kwa hiyo leadership. Aha.
One, sijaanza, sifanyi campaign.
Hata si campaign.
Hakuna campaign hapa. Kitu ya pili, mi hata sijasema naenda kuuliza unajua MCA. Umenielewa kitu nasema?
Inaweza kuwa ni MP.
Mimi unajua hapo kidogo watu hata hapa nje hiyo ndio wanasema. Mimi there is wananchi peke yao kwa yale mazuri ninafanya, ndio maana wamesema Sungura wewe ni kiongozi.
All right.
And I know I'm a leader. From my heart I know I can lead people. And nothing, sijai fail hata siku moja. Haki leo wacha nikwambie. For everything nina make hivi. Sijai fail. Na hakuna kitu nimeomba Mungu akatae kunipea. Hiyo nataka kukuambia leo kwa ukweli hapa. Hata bibi niko naye si eti niko naye by chance. Nilikuwa nataka bibi mwenye anaonekana hivyo. Hata watoto si eti by then nilikuwa nasema nataka watoto watatu. Vijana wawili, msichana mmoja. Na hiyo ndio Mungu amenipea. Unanielewa? Na nilikuwa naomba Mungu wake siufanye watu wanipende. Unaona? Na people they receive me well. Hata maana natoka they respect me. Na mimi na keep hiyo heshima yao. Unanielewa? Hiyo ndio inaku welcome for leadership. Na kitu kingine mpaka watu wananiambia, Sungura, nataka kuuliza MCA. At least unaweza saidia watu wetu wa Kitutu Central. Are you getting the point? But they look that because of what I've done. Unanielewa? So what I'm saying is this. Mimi watu wamenaniita mheshimiwa. Hata ukiingia kwa mitandao mimi sasa hii anyway, hata ukinipata next time wewe unaniambia muheshi ni aje.
Mheshimiwa.
Na ukiniita hivi unapata kachai. So what I mean, mimi watu waliamua tu kuniita muheshi. Na Mungu anasema, hata watu wanasema usikatae wito, lakini unakataa nini? Wito wala. Ama vipi?
Ukiitika, ukiitwa itika.
Ukiitwa itika. Sasa mimi wananchi wakiniita ninaitika. Wakiniambia Sungura tusaidie, ninawasaidia and I'm there to help. Hii vitu unajua watu wakiona umefanya kitu mahali wanaona hiyo ni campaign.
Yeah, juu the other time we saw you on TV, umepeana unga, umepeana nini, geometrical sets.
Yes.
Labda next time utakuja umepeana uniform au umesaidia mwanafunzi kwenda shule. Eh? Hiyo inakaa like it's a campaign.
Now let me tell you. Campaign iko 2027. Kitu nafanya, maybe sometimes watu maybe wengi wanaelewa, wengi hawaelewi. So tuko katikati 100% 50-50. What I'm doing is not a campaign. Sarah, by the way, nimepitia mengi. Nimelala njaa, nimenyeshewa, nimeenda nikikanyaga chini shule. Nimefukuzwa school fees. Nimeona yale mamangu alikuwa anapitia akiwa hai kabla yake. I know what orphans pass through. That's why ninaona Sungura kwa sababu Mungu amenibariki kidogo na atanibariki sana kwa sababu naamini Mungu mwenye yeye ndiye anapeana. Namba 2 wanasema the hand that gives is the hand that receives.
That's
Hiyo ni kitu mimi nasomanga Biblia sana. So nikasema kwa sababu mimi yenyewe nafanya Getembe. Nikasema aka kamshahara napata kidogo, at least nikitoa kidogo nisaidie hao mayatima waka hapa nje. What I was doing, I was doing total orphan, partial orphan and needy cases, wale wenye hawajiwezi. Kuna watu wako wa mama hawana mabwana, they are suffering. Nikasema if I can spend like 100,000 at least nipea watu makaramu na geometrical set. Kwa roho zao watafeel yatima mwenzetu mwenye Mungu amembariki kidogo, amefanikiwa kidogo, ametukumbuka. Pia I motivated them that what I'm doing to them, let also them spread the gospel and let them also give to others if one time na wao wata achieve in life. That's what I was doing. Number two, nilikuwa napeana maunga sababu hey, kuna wakati Christmas ilikuwa inafika haki Sara, mandazi hakuna bwana, unasikia smell kutoka kwa neighbor, unasimama kwa mlango at least si eti ni nini, unadanganya tu, unakaa hapo hivi unapiga ka story, ungoje upewe hata kama mandazi.
Hata moja.
So nikafikiria the same same, kuna wale watu hii Christmas hawatapata. Nikafeel hii unga kidogo nikichukua hata kama ni unga bale kama 20, by there I spend almost 25 bales. Nipea mtu unga moja moja, wale wenye wako needy cases, si kila mtu by the cause mimi sijakuwa na ile uwezo. At least huyu mtu mwenye angepata mandazi Christmas, at least atapata mandazi Christmas. And that one I did because of one. Hakuna maombi mazuri, Sara, kama ile ya kuombewa na wananchi. Ule mama ambaye anaweka magoti anasema wacha Mungu asaidie huyu mtoto Sungura, amfungulie njia apate ingine na yeye apee wengine, ni ya muhimu kuliko ile maombi yangu ninafanya.
Amen.
Are you getting the point? Naweza enda kwa bar nitumie 10,000 tukunywe pombe na nini. But whatever I've done to those our mama hawatasahau.
Hawatasahau.
Na that's what I was doing. So I was not doing a campaign. Lakini ikifika kama ni campaign, kama Mungu atanijalia, wananchi wakisema Sungura tunakuhitaji, haki sitakataa baba. Lazima niwasaidie.
Lazima uwasaidie.
I'm a man of God and I'm led to serve my people. Yes. Na hata siendi kuacha. Hii imeanza tu kidogo. For the coming 5 years, hata wananchi wananisikia kama waliona eti Sungura huu, kuna wengine walikuwa wanasema Sungura, unajua sasa maybe hii ni campaign ameanza mapema, ataishiwa. Mtu mwenye ako kwa Mungu hajaishiwa. In the name of God, Mungu anajua.
Hajaishiwa.
Yes.
Sungura, umetuambia you have passed through vitu mingi sana, lakini bado you can stand for yourself. Ni kitu kipi kinakufanya bado uko na msimamo tu, yani as in you can be, huwezi kufa moyo?
By the way, mostly what makes me one in life, unajua as an orphan kuna wakati una pass through a lot, maybe sometimes unalala njaa, sometimes maybe mtu anakupromise, hata relatives wanakupromise tutakupeleka shule, wengine wanakupromise tutawafanyia hivi, but unapata hakuna. Mimi vile nilizaliwa, mimi huwanga nalianga sana, by the way, nalianga kindani. Na nilikuwa na kuna si nyota ya Ezekiel. Kwa wengi nikiongeanga nyota wanafikiri ni Ezekiel. By the way, Mungu kuna nyota uwanga Mungu anaekeanga. Lani kuna nyota fulani kila hata huko kuna nyota yenye Mungu amekupea.
Amenipea.
So kuna ile nilikuwa na hope sana ya kwamba things will never be the same again. Hata kama ni kama kuna watu wameachieve. Mimi unajua nilikuwa nasoma sana Biblia pia na get watu wenye wameachieve what has helped me to be. Unapata mwenye ameachieve maybe alipitia pain ndiye akaachieve na kuadvise, si wewe wa kwanza, we have done this and this. So hiyo inanipatia hope in life that nisikufe moyo, kwa sababu kuna wengine hata mtu anajinyonga kwa sababu you pass a lot. Mimi nimelalanga njaa by the way, mpaka nimefanyanga hoteli, unafanya unatengeneza 50 bob unapea ndugu yangu anakula alafu alale, mimi hata ninalala njaa. So there are things I don't even to talk on a camera because ni pain. Lakini wenye wanajua, kuna wale wanajua wamejua life yetu, hata neighbors hivi relatives, kuna wenye wanajua watoto mahali waliachwa na mahali wametoka ni mbali. So what I can say, mimi I'm giving hope to those people wenye wanayapitia that there is hata wakipitia mengi Mungu yuko. Na kitu ya pili, ukiomba Mungu akunyimi, na ukitafuta Mungu anakufungulia njia. There is a time, Sara, unafika unapata vitu zimekaa ngumu, hata ukiomba. Kuna time hata kama bado unaomba bado ni ngumu, mpaka unaona giza mbele yako. But I can promise that that is the sometimes nasemanga ni Mungu anakuweka into test. Unaona, anaona kama unaweza toboa. Like kama mimi niliyapitianga, lakini wakati nilikuwa ile cruise hope, at least unapata things are working. Unaona? So naambia watu wenye maybe wanapitia, Mungu yuko, atawapraise, atawafungulia njia na hakuna kitu yenye Mungu hawezi akafanya.
Amen.
Yes.
Sijui kama kuna kitu ukiangalia venye tumepiga story tumesahau, hatujauliza, unaweza taka kusema kwa kamera.
Mimi maybe I think leo mmeniongelea sana, nimeongea mingi.
Na inafaa hivyo.
Na mingi wanga naongeanga kwa TV. Maybe one I can say, in life there is a ups and down. There is challenges in life. Watu waanze kukuambia yale wanapitia hapa nje ni mengi sana. But the most important thing ni kuwa na hope.
That bila hope you cannot survive. Kitu ya pili, nataka kuambia watu hakuna mwenye alizaliwa nayo. Hakuna mwenye alizaliwa nayo. Wengi ni kung'ang'ana. Hata mahali maybe Sungura amefika ni kung'ang'ana. Number 3, work ukiwa na maono. Mimi kila mwaka ikifika naandikanga chini, hii ni 2024, like now I have my timetable. I cannot go against my timetable. Niko na vitu nafanya hii mwaka na lazima ni achieve. If I cannot achieve, lazima niulize nilifanyia makosa wapi. Unaona? So I work with targets. That's what we call you work with targets. If you want to achieve in life, you work with targets. Unaona? Any target you work, hata kama ni kununua kiti hii mwaka, you have achieved. Unanielewa? Na kitu ingine, share. If you are a content creator outside here, you write scripts outside here, usifikiri uko powerful. Nobody is powerful. Si eti wewe sasa ni over, kama mimi Sungura niseme sasa mimi ni director wa kampuni wa media and staki. Hata yule upcoming lazima nimsikize. He has an idea, maybe I don't know. So let us tusaidiana to like film industry iko na it is wide. So it is good you create content. As you create your content, allow other people to bring contents so that you see mnaongeza wapi. Allow views, advice. That's when you grow as a team. Nanielewa? Yes, maybe and finally, sababu ya siasa, Sarah, I think mimi maono yangu, ukweli wala sasa nikuambie maono yangu, na nataka sasa hii lazima uimark, hata ukienda kuweka hii kitu kwa iko YouTube inaweza kaa kwa miaka mingi sana. I'm not aiming at MCA because I know there is leadership in me. Mi nataka kufanyia watu kazi in whichever capacity. Hata wawe Suneka, mimi sasa hata nasaidia for information kitu jui, hata kuna watoto nilisaidia Suneka. So sio Kitutu Central peke yake. The reason why mi nataka, by the way, MCA naweza kaa ni sawa kwa sababu hiyo ni ukweli kutoka kwa wananchi wa kwetu. Lakini mimi ukinifuata vizuri utaniona nikitoka MCA, utaniona nikiwa MP, utaniona nikiwa minister, and lastly, because tunapumua, I will be the governor of Kisii County. Sitaki kuingia kwa president. I will be the governor. Hapo mahali tumekaa, governor wa Kisii lazima nitakaa. Why? What you dream, dreams are valid. Unaona, what you play for, Mungu anakupatia. So mimi naomba tu Mungu atubariki na mimi nifanyie wananchi kazi. Kitu yenye ya muhimu hata si post, kufanyia wananchi kazi. Mimi nimejitolea kufanyia wananchi moso wa Kitutu Central. Unajua mna Virosora anasemanga mimi ni omo Girango. Hawa Girango bana. Na saa hii mimi ni mtoto wa Kitutu Central. Na mimi Kitutu Central mahali wapo hata wenye wananisikiza lazima niwasaidie. Hata saa hii, by the way, kama hujai jua, wewe umeniona tu hapa. Mimi hakuna mtu ambaye atakufa Kitutu Central. Hakuna mtu atafanya harusi Kitutu Central anataka iwekwe kwa TV, ama mtu ako na tangazo anataka iwekwe kwa TV. Akinipigia simu hivi, hiyo ni mimi. Hata kama hawana pesa, mimi huwa nawawekea for free. So hiyo bado ni kusaidia. Unaona, wanasema hivi, when you are a teacher, unasaidia mayatima, ufunze bure, usaidie mahali unaweza. If you are a journalist, sasa kama mimi niko kwa TV, mimi kitu nadi nayo, kama kuna mtu anataka kufanya harusi, nimwekea advertisement ya harusi akuje, nitamwekea for free, mimi Sungura. Kama anataka mtu mwenye Kitutu Central, unanielewa? Watu wa kwangu na mimi ni watu wa kwangu. Mtu mwenye Kitutu Central maybe mwenza amefariki, hawana pesa ya kuweka announcement na wako chini kabisa, akuje kwangu na nitamwekea, nitatumia pesa yangu, si eti kampuni naweka bure, nitalipa kampuni na pesa yangu. Why am I doing that one? I'm returning to the society I come in. Lastly, kusaidia watu, hata wewe sasa nikwambie, ulifunzwa na mama yako na baba yako, lakini jamani za vile ulifunzwa na mama yako na baba yako, utasaidia baba yako na mama yako. Hiyo ni kitu najua hata wewe unajua. So that's why mimi sina mama, sina baba. So sina wazazi. Wakati sina wazazi, mzazi baia, ninapiganga hesabu mamangu angekuwa baia anaweza spend even 100,000 kutoka kwangu. So nikasema kwa sababu hayuko, baba hayuko, hakuna aliye. So hiyo pesa yote naweka pamoja, Mungu akinisaidia, ikifika ninasaidia the community I come from. Ndio ilinilea. Wale wamama wakuku kwa mahali wako wa baba, wale ni baba zangu, ni mama zangu, and I help them where I can. Hata wanasema huyu mtoto ametusaidia. Na hiyo ndio wema mnaweza fanya. Ndio nikifariki hata mimi nafeel wakati ninaweza fariki kwa sababu tutakufa. Unajiimagine Sarah, unajiimagine vile watu wanaweza kuja wengi kwa sababu ya wema uliokuwa unafanya. Unaona? So unaona mpaka kila mtu anang'ang'ana anasema nataka kusimamia kitu fulani, kitu fulani, unaona? Because of the good person you are, the good things you did while you are alive. So let us do good things to the people. Unaona? Ile kidogo unafanya, it counts. Ile ungo unaona nilipeana, ili count kwa maisha ya mtu. Wewe unaweza ni kitu cheap, ni 250, but kwake hakuwa na hiyo 200.
So ilimsaidia. Unaona? Like now hata sahi January, by the way, ile hiyo sikuenda, nilienda chini ya maji. Hata nashukuru kuna hata watoto wenye nili ensure wameenda shule. Yenye nili promise pocket money already nilisaidia nikawapea. Ni kitu iko laani, hata watu wanaweza kuambia ule jamaa anafanya kazi. So na vile unafanya kitu, nataka kuambia watu, watu wengi hawataki kutoa. Lakini kuambia vile unatoa zaidi, vile unaongezewa zaidi.
Blessings.
Yes. Thank you.
Aha, Sungura. Tukiwa tunamaliza, bado unaweza waambia if they want to watch your movies, your film, unajua film ndio imekufikisha penye umefika saizi. Wataziwatch wapi na kama uko na mpya wapate lini?
By the way, there are other movies that are coming. Saa hii tuko na kama saa hii Chintakana because of the company. Kwa sababu yale yenye tuliweka sana. Hiyo Chintakana itakuwa inawekwa on Getembe YouTube. Hiyo ni vizuri kuambia sababu hiyo ni mali ya kampuni sasa. Chikamati hiyo itakuwa inawekwa Seito TV. The reason watu waziulize mbona inawekwa hapa na hapa. Getembe TV and Seito TV, we collaborate as a company. So ni mimi kupeana programs, kuna yenye nakisema moja ikiingia hapa na ingine wache ingia hapa, at least watu wote wana get, but mtu akisearch Getembe TV, asearch Seito TV, he will get Chintakana ni Getembe TV, he will get Chikamati ni Seito TV. You get the point? And there is other programs are coming. Yenye tunataka tungoje kidogo pia interview, unajua tusiongelee kila kitu hapa. Lakini hizo nazo na confirm as from Friday next week hii tunaenda kuanza Chikamati nayo inaingia kwa TV. Inaanza kwa mpigo sana, by the way. Na mimi unaona nikiongea Chikamati, you understand what it entails. Sijawahi disappoint kama Sungura nanya kufanya kazi. Mimi by the way hufanyanga kazi sana. Na lastly, by the way, hata vile umeniambia hivyo, as you watch Seito TV also, it is good you subscribe. You like and you share. Also Seito TV iliingia pia iko na politics ndani. Maze mimi ni mtu mwenye na brand watu wawili sana sana. I normally brand Simba Arati and Silvanus Osoro because those are the key people we have in Kisii County. Hata nyinyi mkiangalia kukiumana, kabla hujaongea mheshimiwa yoyote unauliza ni Osoro ama ni Simba. Unaona? So ukiingia hapo hiyo ndio kitu nafanya. Pia nashukuru na wewe, by the way. Na hata wewe nimeona tu vile umegrow, by the way. Mtoto wetu unakuja pia you watch content zako ziko mzuri na zi appreciating sana because you give us the platform.
Thank you.
Na kufika hapa pia na wewe ni Sir God na pia tunamshukuru sana. Lakini kitu ya muhimu sana sana, maze wacha tuombe Mungu atubless, atufungulie njia na mahali popote tulipo tutende mema. Lanyi fanya tu mazuri where you can, help where you can. This life is short. Kesho utajua. It is good you leave a good name. Yes.
Sungura, thank you for your time. Nashukuru sana. Make sure uko tuned, tusiache nyuma Chintakana. Sure, utakuwa ukiambia nini watu story. Pia make sure umesupport our local films. You never know, kesho utajiona huko. Thank you guys. Make sure una subscribe to my channel, una comment. Yani kama kuna mtu uko nje unataka nimlete, just leave a comment there, mimi nimtafute tukuje tupige story. Na kama uko na an inspiring story unataka kunipea, unataka tujue maisha yako imekuwa aje hadi umefika penye umefika, unaweza ni text au kwa Facebook, unaweza ni text pia huko, alafu nikuje tupige story. Thank you guys. Until next time. Bye bye.